Binti Shombe. Njoo mke wangu. Wife. Wife. Hebu tu.
Mama. Unaona? Hatari kwa kweli. Makubwa.
Mama, kulikuwa kuna tatizo?
Hakuwa tatizo, hamna tatizo. Nilitaka tu niwasalimie mabinti hao. Hamna tatizo.
Makubwa. Hivi vijana nyinyi mnajielewa kweli nyinyi? Mnabadilishana wanawake kama kuku. Unajua mama kawaoneni nyinyi jana usiku. Kaja kunigongea mlango. Afu baadaye anakuja kuwaoneni kila mwanamke anatoka kila mtu kwenye chumba chake. Hivi nyinyi mnajielewa kweli nyinyi?
Hivi kwani una shida gani Kiwembe? Eti. Sikuelewi. Sisi majirani tunapendana. Au sio kaka?
Kabisa.
Eti sisi majirani tunapendana. Mnachopendana mnapendana nini? Hivi mnajielewa nyinyi?
Hebu sikiliza basi sawa. Wewe unaongea sana. Au kuna kitu unakitaka?
Nataka nini kutoka kwenu?
Mshedede.
Eti mshedede. La, sijamuona mtu akunipa hapo, upo?
Mpe kitu.
Kama unataka sema.
Hivyo kuna kitu mimi, kuna mwanaume akuniweza mimi wewe hapa?
Kaka, achana naye huyo. Twenzetu.
Kama unataka tufate.
La, subutu.
Ehe, Mama Godi eh? Wa 11. Shilingi ngapi?
Hii 5,000.
Bado buku.
Hilo nitaleta kesho.
Ah. Mchezo ndo tunazolota hivyo. Shauri zenu. Kwa sababu hapa bado ujue wangapi Grace huyu bado. Ehe. Na huyu Bishani. Bishani amemaliza. Wala hana deni. Sawa eh?
Alafu mama.
Naam.
Wale vijana jambo nilokuambia si ni la ukweli, wale vijana wamenithibitishia.
Sasa unaniuliza ama unaniambia?
Nakwambia mama.
Ah. Sawa. Sawa, haina shida. Nimelipokea.
Ujue mama, ujue hawa vijana wanatia aibu sana.
Mimi najua. Najua kabisa kama hawa vijana hao. Kwanza sio aibu tu wanatudhalilisha. Hususan mimi mwenye nyumba.
Ndio.
Lakini unafikiri mpaka hatua hii niliyofikia hapa mimi nitafanyaje?
Fanya kitu mamangu.
Sasa hata hicho kitu ujue hata mimi akili inazunguka.
Sielewi nini nifanye.
Unajua hii ni aibu.
Najua kabisa wananitia aibu. Hii sio hali ya kawaida. Ujue sasa baya zaidi yashavuma hadi huko nje. Hayapo tu ndani ya geti, hadi huko nje. Wanajua kabisa wanachokifanya hapa. Watu wanajua huko nje huko. Mimi nashindwa hata ile nikitembea nje nikikuta mtu ananyosha najua skendo hiyo. Mpaka najishuku. Najishuku. Lakini haina shida. Mimi nitasikiliza ushauri wako na ninaujali. Hebu ngoja kwanza nilale usiku wa leo, niangalie nini nitafanya.
Yaani jitahidi kwa sababu hapa tunatia, yani anatutia aibu wa vijana.
Kwani hata kipindi kile tena ulichokuwa unasema mimi nikabisha, sasa hivi na ubishi?
Naona umeamini sasa mama yangu.
Nabishaje sasa? Kwa macho yangu haya mawili kama movie.
Asa mume wangu, umeshindwa kwenda kucheza mpira na watu wazima wenzio, unacheza na watoto unachafua nguo kweli?
Unajua wanawake mna tabu sana nyinyi. Wanaume tukiwa nyumbani naona jisikia vibaya. Tukicheza na watoto tunajisikia vibaya. Tukiwa kazini tunajisikia vibaya. Eh? Sasa tufanye nini sasa? Basi njoo ucheze na mtoto.
Hey, Kibamia. Swaiba.
Ya kaka.
Ah, mwendo wa senda tu hapa.
Ah, anakuja na Bluetooth.
Ah? Eh?
Kaka.
Yeah.
Nimekuja Bluetooth yangu hapa.
Mimi naona.
Hebu kaa hapa Bluetooth. Ili uione vizuri pate joto karibu karibu kwanza.
Mimi niko na senda hapa chapu kwa.
Maana kibali cha leo mzee na huu mchana huu. Ah, ni burudani.
Sasa bila kupoteza muda.
Sawa.
Kamata senda hiyo. Haya.
Senda njoo. Sasa kaka.
Eh. Baadaye.
Ah, haina shida.
Haya, mimi niondoke na Bluetooth yangu. Wow. Sasa
Haya kaka.
Aya.
Mimi ngoja bibi wa kwangu.
Kiba. We Kiba.
Mama.
Toka nje haraka na mkeo. Na we Nido. Kido.
Naam.
Njoo faster. Njoo na mkeo hapa.
Mke wangu shemeji. Mke wangu shemeji. Njoo. Njoo.
Ni watoto. Hivi ninayoyaona yani ni ya kweli ama naota ama nimekufa ama mbona mnachokifanya mimi sikielewi? Yani hili ninaloliona I say. Kwanza niliambiwa kitambo tu, wallahi nilikuwa njaamini, nikaja nikashuhudia kwa mbali. Unakumbuka nilikuja hapa nikawa na question mark